Aha, hii leo ndani ya gazeti la Taifa Leo taarifa kuu, mawaziri bumbumbu. Konani hapa? Yani inapamba picha yake William Samoei Arap Ruto pamoja na waziri hapa. Huyu ni Susan Nakhumicha. Sawa na viongozi wengine hapa moja kwa moja. Ilikuwa ni hiyo jana katika shughuli ya kuweza kutia sahihi kandarasi zile za ufanyika ama kufanya kazi, na hivyo ndipo yalipoibuka masuala haya ya mawaziri bumbumbu, yani mawaziri na ambao hawaelewi kinachoendelea katika wizara zao. Kunani Ruto afichua maafisa wengi hawajui miradi iliyo chini ya wizara zao, aonye vikali. Mawaziri waliotia saini mkataba wa utendakazi katika ikulu ya Nairobi jana, wale wote 22 walitia sahihi hiyo jana mkataba ule. Wanasema mkataba katika hafla ya wakuu wa wizara kusaini mikataba, rais atishia kuwachukulia hatua maafisa wa serikali watakaozembea kazini. Ukurasa wa pili ni rais aliyeonekana mwenye kughadhabishwa na maswala yale. Mwanzo ilikuwa ni kuchelewa, na yeye mawaziri hawa wengine wao hata magavana walifungiwa nje kwa kuwa walichelewa kufika katika shughuli ile. Shughuli yenyewe ilitajwa kuanza mapema mida ya saa 3 kamili, lakini wengine wao wanafika saa 4. Mfano katika sentensi alikuwa ni Waziri Kindiki wa usalama wa kitaifa pamoja na waziri wa biashara Moses Kuria. Hawa ni baadhi ya waliochelewa wakasingizia kwamba palikuwepo na swala la basi traffic vile traffic jam, na rais alilipuuzilia mbali hilo moja kwa moja. Shughuli hii ilianza wakati naibu wa rais Rigathi Gachagua alianza kuwaponza sana na akataja kwamba ni jambo la kufedhesha mno kuwa mdosi wako atafika mbele alafu aketi akusubirie wewe bado hujafika. Yani inashangaza sana, wewe unafanya nini haswa ikiwa mdosi atafika mbele yako? Ndio maswali yaliyokuwa yanaibuliwa hiyo jana, na ndipo hapo wengi wakiipeleka kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba rais, makosa ndio hayo na makosa ni yako, mawaziri hawana makosa, wewe ndio uliowachagua mawaziri na ambao hawana ufahamu. Hawa ni wanasiasa ulitunuku katika nafasi mbalimbali, hivyo hukuangalia na ambao wana tajriba ya kufanya kazi, wale na ambao wana uwezo wa kufanya kazi, wale ambao wana uelewa wa wizara mbalimbali. Mbali ilikuwa ni kutunukiwa tu kwa nafasi za uwaziri kutokana na msimamo wa kisiasa. Hivyo linaibua mihemko aina ya kwake. Vile vile watu mbalimbali au Wakenya mbalimbali wakiibua maswala kama yale kumwelekezea rais kwamba hapa huna cha kukasirika kwa kuwa huu siku zote ndio mwiba ule wa kujidunga. Je, ndivyo hali ilivyo? Unahisi kwamba ni mwiba wa kujidunga au kwa kweli tu rais aliwateua waliofaa, wao ndio wamelala kazini? Acha komenti ya kwako. Taarifa hiyo imeangaziwa kwa kina katika ukurasa wa pili gazeti hili la Taifa Leo. Katika ukurasa huo huo wa pili, mageuzi makubwa kwa CBC. Wanasema jopo la Profesa Manavu kumradhi, lapendekeza mfumo mpya wa elimu ufanyiwe mabadiliko kabambe. Kuna mabadiliko kabambe pale na ambaye atakuwa anafanywa katika CBC moja kwa moja. Kuna masuala yalikuwa yanaangaliwa, je, tutakwenda kwa njia gani, jinsi mambo yalivyo iko sawa. Wengine wanaangalia grade 6 pale mambo yakoje, je, iko sawa kurejesha KCPE lakini iangaliwe kwa namna tofauti. Ndio baadhi ya masuala tu, lakini mengi zaidi soma katika ukurasa wa pili gazeti hili la Taifa Leo moja kwa moja. Alafu katika ukurasa wa ngapi? Ukurasa wa 4, Mackenzie adai haki yake kotini pamoja na wenzake 29 wazua kionja wakilia kukandamizwa. Hiyo jana walipofikishwa mahakamani ilibidi wao wakaandamana tena dhidi ya serikali pale ndani. Wanasema kwamba ni kinyume cha sheria wao kuzuiliwa kwa kipindi kirefu vile. Siku zinazidi kusonga tangu walipokamatwa na bado wanazidi kuzuiliwa pale. Wao wanaizua kioja wakiimba nyimbo za kukejeli pia na pia za kutaka kuweza kuachiliwa huru. Taarifa hiyo katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Taifa Leo. Soma mengi zaidi na pamba picha Mackenzie pamoja na wenzake wakiwa wamenyanyua mikono juu pale mahakamani. Alafu Mung'aro sasa aonya wasaliti. Gavana afanyia baraza lake mabadiliko huku akiwaonya wenye hujuma. Gavana Mung'aro amefanya mabadiliko katika baraza lake, anasema kidogo kuna wasaliti serikalini, kuna watu na ambao kidogo nafasi ndio walizipata, lakini wao kuliko kuendeleza ajenda za serikali wao wanahujumu.
Wanahujumu tu utendakazi wa serikali kwa njia moja au nyingine, na hivyo kutokana na hilo ilibidi wengine wanatemwa nje, ilibidi kidogo kuna mageuzi ili kuweza kuhakikisha kwamba ajenda za serikali zinakwenda kwa njia inayofaa na njia inayostahiki. Ukurasa wa 5 gazeti hili la Taifa Leo, soma mengi zaidi. Na katika ukurasa huo huo wa 5 wanasema Pastor Ezekiel kujenga hospitali kuu kituo chake cha afya eneo la Mavueni Kilifi kuwa kikubwa zaidi katika hospitali za kibinafsi, kati ya hospitali za kibinafsi. Huko Mavueni Kilifi, na ambako kidogo alikuwa na kanisa lakini pakazua mihemko aina ya kwake, ikabidi akaelekea pale Kisii akafungua kanisa pale. Inasemekana kwamba pale anapanga kufungua hospitali moja ya kimataifa, hospitali moja na ambao anasema itakuwa ndio kubwa zaidi katika hospitali za kibinafsi. Moja kwa moja katika eneo lile. Ukurasa wa 5, soma mengi zaidi katika Taifa ama katika gazeti hili la Taifa Leo. Na ukurasa wa 20 wanasema Mbappe akataa kabisa mkataba PSG. Ripoti zasema ataelekea Real Madrid kama mchezaji huru mwaka ujao. Katika ukurasa wa 20 ya ise taarifa hiyo inaangaziwa Kylian Mbappe Lottin, pamekuwepo na vuta ni kuvute. Klabu hii ya PSG imekuwa ikisema kwamba utie sahihi mkataba mpya, la sivyo uweze kuuzwa. Sasa bana, tarehe 31 ndizo hizo zimekamilika mwezi jana na tayari hajatia sahihi. Tumeingia katika maeneo na ambayo kiduchu sasa hapa PSG hamna jinginelo. Sasa ni kuweza kujaribu kuangalia, je, kuna upande na ambao unakubalisha dirisha linaweza likaendeleza shughuli yake ili jamaa huyu wampeane upande ule. Palikuwepo na tetesi kwamba angeuzwa katika klabu moja pale Saudi Arabia kima cha euro milioni 300, kima cha euro milioni 300, alafu kisha aende akae pale mwaka mmoja kabla aelekee Real Madrid. Inasemekana mkataba wake ulikuwa unasoma vile, lakini hilo alijulikani kama litawezekana. Liverpool walikuwa wamejitolea kwamba angekuja pale kwa mkopo, apige soka pale mwaka mmoja kwa mkopo, alafu kisha aelekee Real Madrid, lakini kulingana naye yeye alisema ana heshima na PSG na angetaka kukaa pale mkataba wake ukamilike, lakini PSG wanahisi kwamba kumpoteza mchezaji huyu bure bilashi itakuwa ni hasara. Yaani jamaa huyu anawatoka tu bure hivi, pesa zote hizi itakuwa ni hasara. Hivyo hata mwezi Januari nina imani watakubali kima cha pauni milioni hata kama ni 50, watakubali tu. Yaani hata kama ni 50 wewe chukua, lakini asije akatoka bure. Ukurasa wa 20, tusubiri tuone mambo yake yatakwendaje. Mchezaji huyu raia wa Ufaransa Kylian Mbappe Lottin. Ukurasa wa 20, soma mengi zaidi katika gazeti hili la Taifa Leo. Aise, ndilo gazeti la Taifa Leo. Moja kwa moja wacha comment ya kwako, unahisi vipi kuhusiana na masuala yote yale ambayo yameangaziwa pale kwa njia iliyobamba, au sio? Siku zote nakwambia hapa kwenye YouTube make sure kwamba una subscribe, alafu kisha weka notification on ili siku zote basi ujumbe unapofika au hondo unaposhuka unakuwa wa kwanza kuweza kuupata, au sio? Alafu kisha kwenye mitandao ya kijamii inapatikana at Isaac Waihenya pale kwenye TikTok, Facebook, Instagram, Twitter na Thread. Yote pale inapatikana at Isaac Waihenya. Cha muhimu ni wewe kuweza kuconnect na mimi pale, fanya kufollow alafu kisha mambo yaweze kuwa bambam. Nikutakie tu mchana mtulivu uliosheheni baraka zake Maulana.